Biblia inasema wakati Eliya anamwambia Gehazi aende, anapomwambia Elisha mtumishi wake aende akaangalie wingu, ya kwamba lipo wingu kwa kiasi gani katika uso wa nchi upande wa bahari. Alienda mara moja akarudi akasema hamna kitu. Unajua hiyo sentensi tu kwamba hakuna kitu ni kama vile ambavyo katika maisha yako ya kawaida mara nyingi umekuwa ukiona kwamba hauna kitu, na mara zote unaposema hauna kitu unavunjika moyo na kuona kwamba hauwezi kusonga mbele kwa sababu hauna kitu. Lakini Eliya akamwambia mtumishi wake, nenda mara saba, nenda mara saba. Eliya akamwambia Ahabu, inuka uende ukale ukanywe. Ijapokuwa yule mtumishi anaenda anaona kwamba hakuna kitu, mara saba anasema hakuna kitu. Kwa hiyo kuna maisha ambayo wakati mwingine kwenye maisha yako ya kawaida unafika mahali unaona kwamba hauna kitu, na mtu angekuuliza una nini, utamwambia hauna kitu. Lakini nataka nikuambie katika utupu wa mara saba mvua ilinyesha juu ya uso wa nchi, na ikanyesha kwa kiwango ambacho nchi iliyokuwa ina ukame wa miaka 3.5 ililoa, na Mungu akaisababisha nchi ikazaa. Kwa hiyo nataka kuzungumza, nataka kusema usije ukafika mahali pa kujiona kwamba hauna kitu na ukabaki ukisema ya kwamba sina kitu. Lakini nataka nikuambie lazima uangalie ndani yako mara saba. Biblia inasema huyo mtumishi akaenda mara ya kwanza akarudi akamwambia hakuna kitu. Eliya akamwambia yule mtumishi, nenda hata mara saba. Alipokwenda mpaka mara ya saba, fikiri, anaenda mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu, mara ya tatu hakuna kitu, mara ya nne hakuna kitu, mara ya tano hakuna kitu, mara ya sita hakuna kitu, mara ya saba anaona kama kiganja cha mkono. Na alipoondoka akaenda kuona kama kiganja cha mkono, anakuja kwa Eliya akiwa amekata tamaa, anamwambia naona kitu kama kiganja cha mkono, wingu kama kiganja cha mkono. Eliya akamwambia sasa tena mwambie Gehazi awahi mapema, maana barabara zitabloku kwa mvua na tope. Lakini fikiri ni kiganja cha mkono. Nataka nikuambie wingu la kiganja cha mkono unapolinganisha na ukame wa nchi kwa miaka 7 havilingani hata kidogo, wala hakuna uwiano hata kidogo. Kwa hiyo nataka nikuambie kuna uwezo kidogo ulionao. Kwanza lazima ndani yako ujione kwamba una utupu wa mara sita. Na kama una utupu wa mara sita, si kwamba hapo ndio umeisha. Alafu mara ya saba ukijifanyia tathmini binafsi, personal critical evaluation, utajikuta ya kwamba katika hiyo self evaluation utakayojifanyia utajikuta una utupu wa mara sita. Yaani utajiona uko tupu, uko tupu, uko tupu, uko tupu. Ukija kugundua kwamba una uwezo, utajigundua kwamba una uwezo kidogo sana kwenye maisha yako. Lakini kutokana na huo uwezo kidogo ulionao, nataka nikuambie ni kama kiganja cha mkono ambacho ni wingu lenye ukubwa wa kiganja cha mkono ukilinganisha na ukame wa mvua na ukame wa ardhi uliokuwa wa miaka 3.5. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao huwa wanakufa na uwezo ulioko ndani yao. Can you imagine kama Eliya angefika mahali akakata tamaa kama ambavyo umekata tamaa na akajiona kwamba hakuna kitu, yani hakuna kitu. Kuna vijana wangapi ambao wako mtaani kwa sababu ya hilo neno hakuna kitu? Kuna watu wangapi ambao wana karama na vipawa, lakini kwa sababu ya hiyo sentensi inayotangulia kwenye maisha ya mtu ya kwamba hakuna kitu. Je, umefanya effort gani? Na ni effort ipi ambayo umefanya mara ngapi ya kujiona kwamba kile kitu kilichoko ndani yako lazima ukitafute? Nataka nikwambie ndani yako kuna uwezo ambao umefunikwa na utupu wa mara sita. Lazima uelewe ya kwamba katika kila mtu ana uwezo, isipokuwa ule uwezo wake umefunikwa na utupu wa mara sita. Lakini utakapokwenda katika mara sita, mara ya saba, utaona ni kama una uwezo kidogo sana ambao ni kama kiganja cha mkono. Lakini nataka nikwambie katika uwezo ulionao ni sawasawa na lile neno ambalo Mungu alimwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Kwa hiyo ningeomba sana tafadhali, kama mchungaji ambaye anafundisha religious economy, lazima ufanye tathmini binafsi, self evaluation, personal critical evaluation, kujiona una nini ndani yako.
Lakini pia usijidharau pale ambako unajikuta ya kwamba una vitu ambavyo havijakamilika. Ni maombi yangu katika maisha yako kujua ya kwamba uwezo kidogo ulionao unaweza ukafanya mambo makubwa sana katika maisha yako ya kawaida. Na mimi ninakuombea kwa neema ya Kristo ili uweze kutimiza malengo makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo ningekuomba sana, iwe ni kijana ambaye umemaliza chuo kikuu, iwe ni kijana ambaye unajaribu kuona unawezaje kufikia malengo ya maisha yako, nataka nikuambie utupu wa mara saba usikurudishe nyuma, lakini udogo wa uwezo ulionao kama kiganja cha mkono usikuvunje moyo. Bado Eliya aliona wingu kama kiganja cha mkono, ukubwa wa kiganja cha mkono. Unawezaje kulinganisha au unawezaje kuthubutu kuzungumzia ukame wa ardhi ambao umekaa miaka mitatu mpaka chemichemi zimekauka, miaka mitatu ya ukame. Kwa hiyo una uwezo ulioko ndani yako, usijidharau, tumia huo uwezo. Kwanza utafute, kwa sababu uwezo ulio ndani yako umefichwa katika utupu wa mara sita. Lazima utafute na lazima ukomae. Hivi unaweza kuangalia yule kijana alivyokuwa anaenda, huyo mtumishi anaenda anarudi mara ya kwanza, anaenda anarudi mara ya pili, mpaka mara saba. Na baada ya hapo anakwenda kuona uwezo kidogo, uwezo kidogo. Kwani najua ya kwamba hakuna mtu ambaye hana uwezo, isipokuwa ni lazima uangalie ule uwezo ulio ndani yako na uweze kukubali. Na Mungu akubariki sana.